Azam Media kama private sector kwa majukumu ambayo wanayafanya, ambayo pia serikali tumeridhia kufanya nao kazi, na naomba mjue kwamba private sector kama Azam Media serikali inawaunga mkono sana ili muendelee na majukumu yenu na mpanue wigo, kwa sababu tunaamini mnatusaidia serikali katika kupambana na changamoto ya ajira. Leo nimeshuhudia hapa Watanzania wengi tu kutoka kwenye mabanda mpaka kwenye magari yote. 99% ya wote niliokuta huko ni Watanzania. Hata wale nilikuwa nafikiri sio Watanzania, kumbe ni Watanzania kwa kuzaliwa na nyaraka pia. Kwa swala la ajira kwa private sector tumeweka mstari wa mbele. Nyie ambao tayari mmeingia na mnafanya kazi yenu, na wasihi kwanza mjitambue kwamba nyinyi ni mabalozi wa sisi ambao bado hatujaingia huko. Tekelezeni majukumu yenu kwa weledi. Muhimu sana, lazima muwe waadilifu. Uwekezaji huu una vitu vingi vinatamanisha. Usipokuwa mwadilifu utaharibu, lakini utamtia hasara mwekezaji. Kwa ubalozi wenu, nataka tuwahakikishie wawekezaji kwamba Watanzania pia tunaajirika. Tunao utaalamu, tunafanya kazi kwa jitihada zote, ubunifu, uwezo tunao. Na kwa hiyo wale ambao mmetangulia kuajiriwa na Azam, muhakikishie taasisi hiyo ili apate faraja, apate faida, apanue wigo, wengine wengi zaidi waweze kuingia. Na sisi jukumu letu ni kukaa na Azam Media kuona je, uwekezaji wao wameufurahia kiasi gani. Mafanikio, hatuingii sana kwenye mafanikio, lakini tutayaona kadri wanavyoongeza ubunifu na uboreshaji. Lakini changamoto zenu, mtendaji mkuu Bwana Kahemela ameeleza swala kodi, na kwa kuwa barua ulishaandika ipo, tutaizungumza. Na juzi tumetatua kodi tena, tutaendelea na hatua hiyo. Ndugu wa Tanzania ambao mmeajiriwa, sisi tunawategemea sana. Nyie mtakuwa washawishi wa Watanzania wengine kuingia kwenye sekta zenu na kufanya maboresho ili na wao wafuate njia hiyo muhimu ya ajira. Sanaa ni ajira, michezo ni ajira, utendaji wa majukumu yenu wa kila siku, wanahabari, wapiga picha, nani, wote ni ajira. Ajira ni shughuli yoyote ambayo unaifanya inakuletea maslahi yanakuwezesha kuendesha maisha yako wewe na familia yako. Tunaiweka hii mara nyingi kuondoa tafasiri ya ajira kwamba lazima uajiriwe na halmashauri ya manispaa ya Temeke ndio ajira, au uende wizarani. Nafasi hizo kule zimejaa kwa sababu waajiriwa wote wako chini ya miaka 30 mpaka wastaafu ni miaka iliyobaki yote. Na kwa hiyo ajira serikalini ni chache sana ukiondoa elimu, afya, kilimo na kuziba mapengo ya wastaafu na wanaotutangulia mbele za haki. Kwa hiyo Azam Media niwashukuru kwa kuiunga mkono serikali, kwa kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mikakati yake ya kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi, lakini kuwasihi sekta binafsi kupanua uwekezaji wenu, kuongeza mtaji zaidi. Tanzania ni nchi salama, Tanzania ni nchi ambayo ina serikali yenye kiongozi mwenye weledi ambaye pia wakati wote anawatakia mafanikio makubwa. Na sisi wasaidizi wake, Mheshimiwa Rais, kwa niaba yao nataka niwahakikishie tutaendelea kuwaunga mkono kwenye uwekezaji huu ili mpate mafanikio zaidi. Leo pamoja na kupita mabandani, nimeona mitambo hii mikubwa minne, magari Yaliyoingia leo mawili makubwa, gari dogo na hili la zamani. Huko ndani tuona maajabu makubwa ambayo nchi yetu hatukuwa nayo. Maajabu haya ndio tumeona kupitia Azam Media Limited. Tumekuta mitambo mipya ya kisasa ya uzalishaji wa matangazo na urushaji, na hii sasa inalenga kurusha mambo yote ambayo sasa Azam wanayafanya. Kila shughuli ambayo tunaifanya ambayo inarushwa na mitambo hii. Sisi kwenye eneo hili tunaona ni maboresho ya shughuli ambazo tunazifanya ambazo zinagusa kwenye sekta ya michezo. Michezo sasa hivi nchini kwetu tumepanua wigo. Tuna mpira miguu, tuna ndondi maarufu kitasa, vitasa, lakini pia basketball, huku tukiwa na sanaa na michezo mingine. Tumekuwa maarufu Afrika Mashariki na Afrika, na umaarufu wetu unatokana na uwekezaji wa Azam. Leo Tanzania, nianze na ndondi vitasa. Mchezo huu ulikuwepo, ulikwenda tukawa tunamsikia tu Matumla Matumla Matumla, tulikuwa tumuone, tunasikia tu Matumla Matumla, afa amepotea. Siku za karibuni Azam baada ya kuwa amewekeza uwekezaji huu mkubwa na kuanzisha programu ya vitasa na kutangaza na kuonyesha pambano kila siku linapochezwa, tena wakatoka ukumbini wakaenda mpaka mtaani huko Tandika huko, mtu anafanya mazoezi anaonekana kabisa, kina Stumai wanaonekana, mabinti na wa kiume wameingia mpaka kina Mandonga tunawaona. Hakika imesisimua, na wengi walikuwa wanaogopa hata kucheza mpira mchezo huo, sasa wanacheza ndondi. Hata visiwani siku hizi ndondi imeingia. Nataka nimpongeze kwanza yule anayesimamia ile programu, yule bonge mmoja ana kidevu afu ana kitambi, ana lugha ya kusababisha watu wakapigana. Umesikia? Anachonga, hana kuchonganisha, ni mchonganishi ajabu, lakini anahamasisha ndondi na amefanya vizuri. Leo ndondi yetu inakimbiliwa na wachezaji wa nje kuja kucheza Tanzania. Kwanza anajua atacheza, kiwango chake kitaongezeka, kitaonekana. Lakini mbili, ndondi sasa Tanzania inalipa. Akicheza kila pambano unapata mdhamini, unapata chochote, lakini akajulikana duniani. Hii yote ni ubunifu wa Azam Media. Hongera sana Azam Media kwa kuboresha mchezo wetu wa ndondi. Kama ambavyo nimesema awali kwenye sanaa, kama ambavyo nimesema leo watu wetu wanafuatilia sanaa na wasanii wameanza kupata masoko ya kutangaza biashara mbalimbali, jambo ambalo huko awali ilikuwa ni kwa wachache. Tulikuwa tunadhani labda kutangaza kitu ni watu fulani tu, lakini sasa tumeona watu wengi nao pia wanafanya kazi hiyo. Basketball nayo inaanza kuja, mpaka imetengenezwa ligi ya taifa na anayetangaza ni Azam. Tumeona ligi kuu imepita muda mfupi uliopita. Kwa michezo hii inaendelea kila siku. Kwenye soka ambako sasa tunaona, sasa mchezo wetu unakuwa. Huku ndio tumeanza kuona heshima ambayo taifa letu inalo. Azam toka mlipoanza kurusha matangazo ya mpira miguu, maboresho kadhaa yamefanywa. Leo tumeingia kwenye ushindani wa uendeshaji wa vilabu. Tumeingia pia kwenye ushindani wa maboresho ya hata maeneo ya kuchezea.
Imeingia kwenye ushindani wa kupata wachezaji wa kuichezea timu. Imetengeneza hamu ya kila Mtanzania kuona mpira wa Kitanzania. Zamani ilikuwa lazima uone ligi kuu ya Uingereza, na mpaka watu walikuwa wanaenda kununua kampuni nyingine kwa ajili ya kupata matangazo ya mpira wa miguu tu ya nje. Leo watu wananunua Azam kwa ajili ya kuangalia mipira ya ligi ya ndani, hata ni marudio unakuta watu wanafanya hivyo. Huu ni ubunifu wa hali ya juu kwa Azam, lakini pia na uwekaji wa programu mbalimbali ikiwemo na hii, na leo umeongeza channel nyingine ya 4. Tulikuwa na Azam Sports 1 HD alafu 2 3. Sasa leo nimeona namba 4 na unasema utarusha ya Ufaransa, lakini na Tanzania bado iko juu. Ligi ya Tanzania bado iko juu. Na kwenye hili nataka niseme kwa kupongeza pia shirikisho la mpira wa miguu. Mimi niwe mwazi, toka umeanza kuongoza shirikisho katika kipindi chako chote, wewe na management yako mmefanya mabadiliko makubwa sana kwenye soka hapa Tanzania. Tumekuwa na shida kubwa kwenye mashirikisho, shirikisho la mpira wa miguu, lakini mmefanya mabadiliko kwa muda kipindi kirefu, kutoka mwenyekiti wa baraza la michezo Mheshimiwa Leodegar Tenga akiwa madarakani kufanya maboresho, waliokuja mpaka walipofika, umeweza kwenda na maboresho na kufanya marekebisho mengine zaidi. Leo tunapozungumzia ligi ya Tanzania kuwa namba 6 Afrika,